Na katiba yenu mna mwongozo ukoje?
Katiba yetu inaruhusu kiongozi kwa nafasi moja kuwa si zaidi ya vipindi viwili.
Kwa nafasi moja si zaidi ya vipindi viwili.
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Na pale muundo wenu mna katibu mkuu na nani mwingine?
Kuna rais, makamu wa rais, katibu mkuu na katibu mkuu msaidizi. Alafu chini nafasi za watendaji ni makamishna.
Hiyo benki wakati na sponsor ulikuwepo?
Ilikuwepo mheshimiwa.
Na kwa nini waliamua kupunguza?
Kulikuwa na changamoto ya maombi tofauti tofauti kupitia mchezo na tulishachukua hatua ya kumsimamisha makamu wa rais kipindi kile.
Haya. Kwa nafikiri mnaweza mkapata picha ya kwamba sijatunga, si ndio jamani? Ndio nasema kwamba mnapokuwa wazi hata wale sponsor wanakuwa wako tayari kufanya nini? Kuwapa fedha. Sasa na sasa imechaguliwa juzi wapya. Wote wapya wamekuja?
Ndio mheshimiwa.
Au wamekuja nani na nani?
Watatu wapya na mimi nimebahatika
Umekomalia kiti.
kupewa ridhaa na wanachama.
Haya, mpya mwingine nani ambaye yuko pale?
Niko na mheshimiwa rais wangu hapa na katibu msaidizi.
Okay. Haya, ndio katibu wako msaidizi. Katibu mkuu msaidizi.
Ndio mheshimiwa.
Haya, swala la ofisi nani anamiliki? Taarifa nilizonazo na nimezipata kutoka kamati ya bunge ya kwamba mpaka jana waheshimiwa wabunge wananiambia shirikisho la kikapu halijakabidhi ofisi kwa waliochaguliwa. Ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa, ni kwa sababu ya kupishana mazingira ya kazi.
Sasa imefikaje kwa wabunge kama jambo la kwenu tu la internal communication? Hebu mpe rais wako nipate kusikia.
Asante.
Jamani, huku kwenye michezo mmeingiliwa eh? Rais wa kikapu, kwa nini huna ofisi mpaka sasa hivi?
Habari zenu ndugu wa Tanzania. Mimi naitwa HASHEEM THABIT. Nimechaguliwa juzi kuwa rais wa Basketball Tanzania. Nimejaribu ku reach out kuhusiana na hivyo vitu, nimeambiwa.
Hebu mrudishe microphone katibu mtendaji mkuu. Hayo ni maelezo ya kupishana kweli, kwamba mmepishana ratiba.
Hapana mheshimiwa, na aliyekuwa rais aliyepita anafanya kazi Dodoma, ambaye
Wewe ndio mtendaji mkuu. Mimi nilivyoteuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, michezo na utamaduni, na baba yangu Profesa Kabudi akateuliwa kuwa waziri ofisi ya Rais kazi maalum, shughuli ilibaki kwa mtendaji mkuu, katibu mkuu wa chama, nani wa wizara. Nadhani hata nyinyi kwenu kwa hivyo. Yeye ndo anaandaa makablasha na nini na makabidhiano, si ndio jamani? Hasa inakuwaje yeye ndio mwenye ofisi, kwa hiyo hata wewe huna ofisi?
mimi ni mtendaji mkuu, lakini mwenye dhamana ya shirikisho ni iko kwa mheshimiwa rais ambaye alikuja kwa ajili ya ukabidhi, lakini kwa bahati mbaya mheshimiwa rais wa sasa alikuwa kambini Zanzibar, kwa hiyo wakapishana. Kwa hiyo wamekubaliana watakutana tena Jumapili hii.
Mbona kama wewe picha ya mgogoro ambao unaanza kulipa picha ya mgogoro uliopo kabla ya mgogoro wenyewe? Kwa nini hayo maelezo asingekuwa ameelewa rais wako wa sasa? Si angesema jamani, angekuwa ameelewa rais aliyeshinda, si angesema tu kwamba tunaendelea na utaratibu, nimewasiliana na rais mwenzangu chini ya utawala wa mtendaji wetu mkuu, tunafanya lojistiki, siku fulani tutakabidhiana ofisi. Kwa nini wewe una majibu tofauti?
Samahani mheshimiwa, kwa mujibu wa katiba anapokuwa mheshimiwa rais hayupo, makamu wake yupo, makamu wake anayo hii taarifa. Kwa bahati mbaya hayupo hapa, yupo Ufaransa, lakini anayo taarifa.
Sasa leo lini?
Leo ni Ijumaa, mheshimiwa rais.
Kama Jumatatu ofisi haijakabidhiwa, unaanguka wewe kwanza.
Nimepokea maelekezo.
Mzee, huku Huko ni kwingine, msikanyage huu waya. Kwa sababu taarifa nilizonazo pia inafika hatua vyama vingine kwa sababu ya kumfahamu rais wa shirikisho. Kwa mfano, huna maelekezo ya kutuma email nchi fulani kwa ajili ya maandalizi ya mahusiano kati ya nchi yetu na wao.
Tayari nimeshatuma email ya utambulisho makao makuu ya FIBA na makao makuu ya FIBA Afrika na makao makuu ya FIBA duniani.
Kwa rais wako yeye unawasiliana, yeye hana access, hajui kinachoendelea. Kwa sababu control zote unazo wewe.
Nimeshawakabidhi email zangu.
Umewakabidhi lini? Hebu mpe microphone rais wako.
HASHEEM THABIT anawaza.
Rais, una access na kuelewa kinachoendelea kwenye shirikisho unaloliongoza.
Kama alivyojielezea hapa katibu kuwa former president ana kazi nyingine huko, kwa hiyo ilikuwa swala la kukutana na wao. Kwa hiyo mimi sina, nilivyo reach out walivyoniambia hawako free mpaka tarehe fulani, nikasema nisubiri.
Sasa unaona picha ilivyo, eh? Sasa namna hii unategemea kutakuwa na uhai wa basketball? Viongozi mnanielewa lakini jamani? Yaani namna hii maana yake hata uhai wa mpira wa basket uko mashakani. Sasa wewe fikiria, mtendaji mkuu anatuma email, rais aliyoko pale hajui hata email iliyotumwa, hajui hata waliotumiwa, na yeye hana access ya kuona kinachoendelea. Tafasiri yake sasa, wewe utakuwa na ripoti kwa mtu ambaye amemaliza muda.
Mmoja anasema kweli.
BMT mna masaa 24, hatua zichukuliwe. Jambo la nne ambalo ni sehemu ya picha hii, wako watu wamemaliza muda wao na bado wanashikilia ofisi sio zao, kwa sababu ya siasa ya ushindani. Mmoja ameshindwa, aidha wanashikilia hizo ofisi au wanaharibu kila kitu kilichokwisha kujengwa kwa ajili ya michezo hiyo, ili tu yule aliyeshinda asifanikiwe. Ndugu zangu, naomba niwahakikishie, sitakuwa na haya kwenye mtu wa aina yoyote yule aliyeshindwa kufanya majukumu yake ikapelekea wanachama wakaacha kumchagua, alafu akatumia uzoefu aliokuwa nao na kuijua ile taasisi kuanza kuikwamisha. Wengine wanaenda mbali zaidi, anatuma mpaka na email kwa jina tofauti kwa wa sponsors kuambia msiwafadhili hao. Wengine wanatuma email tofauti kuwachafua walioshinda, ili mradi wakwame, aonekane yeye ni bora na wakati wake mambo alienda. Sasa niwaombe tuige mfano wa mzee wetu Tenga. Amekuwa kwenye shirikisho la mpira, amejenga mifumo, ametengeneza heshima ya nchi yetu. Leo hii Karia na wenzake wanaendeleza kile ambacho kilishatengenezwa na wazee wetu, na tunaona mafanikio makubwa. Tuwe na utamaduni wa kuheshimu. Uchaguzi ukishapita, heshimu aliyefanya nini. Hasa uchaguzi kama wa hawa umefanyika Dodoma, sio umefanyika Dodoma, na aliyekuwa rais wa shirikisho la kikapu yuko wapi? Dodoma. Sasa si uchaguzi umeshaisha pale, mtu akabidhiwa ofisi yake unaondoka. Kuna biashara gani pale zaidi ya ku? Sasa maana yake yuko Dodoma, mwingine anakwambia makamu yuko Ufaransa, mwingine yuko wapi? Kwa sasa hapo Aliyetoa ahadi na yeye anashindwa kutekeleza ahadi zake. Alafu sasa tuko kwenye mashindano, kwa sababu nafahamu basketball tuko kwenye mashindano sasa hivi, na nchi yetu imeingia kwenye nchi 24 ambazo zinakwenda kushiriki mashindano hayo South Africa. Anaenda kiongozi aliyechaguliwa, hata mawasiliano rasmi ya chama chake hana. Wanampokeaje kule? Wanamtambuaje kama ni kiongozi? Kwa jambo la nne nataka kusema ni muhimu sana pia, ukiondoka kwenye nafasi ondoka. Nilipata bahati ya kuwa mwenezi, niliondoka kwenye chama nikaondoka. Nimekuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, nimeondoka. Sasa usio unaondoka mahala unang'ang'ana tena kutaka kucontrol mambo yanayoendelea wapi? Wizara hatutakuwa tayari kuvumilia hiyo migogoro ya namna hiyo. Lakini jambo la tano limesemwa la kikatiba. Ni muhimu sana sasa katiba zetu zikawa ziko wazi. Ni muhimu sana katiba zetu zikawa ziko wazi. Naambiwa kuna watu wamekaa kwenye cheo miaka 15. Yaani yeye kila mara anaibadilisha katiba imfae. Hata akizeeka anatafuta sifa ya uzee ya kurudi kwenye cheo. Si umenielewa? Wazee mpo? Yaani umeshazeeka unatafuta unatengeneza, yaani unaitengeneza katiba ije kubebe kwenye umri wa uzee. Alafu unarudi kwenye kiti pale pale. Alafu utasikia baadaye wanasema unajua wanasiasa wanang'ang'ania madaraka, kumbe na huko kwenye vyama vya mpira mnang'ang'aniaga madaraka. Ni kwamba tu sisi tunasema haraka zaidi na ni rahisi kuonekana kuliko ukishafanya temu yako ya kwanza, ya pili, wape watu wengine na wenyewe nafasi ya kutoa nini? Inakuwa na heshima. Sasa fikiria Mzee Tenga hapa kaondoka, heshima yake imezidi kuongezeka. Lakini kuna watu anang'ang'ana tu. Sasa jambo la katiba limesemwa na nafahamu ya kwamba mmekuja na maoni pia ya sera, vyote viende kwa pamoja.